Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hii ni IBN TV Africa. Jina langu ni Hemedi Lubumba. Kwa mara nyingine na siku nyingine, kwa heshima na taadhima na kualika katika mfululizo wa vipindi juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Hii ni sehemu ya 12. Nami hapa studio sipo peke yangu, nipo na mchambuzi na mbobezi wa masuala ya kijamii, mzee wangu Mzee Stambuli, ambaye atakuwa nasi akiwa mzungumzaji wa maudhui zetu hapa, na amekuwa nasi katika vipindi 11 vilivyotangulia, na Mwenyezi Mungu bado amempa afya njema ya kuwa nasi hapa tena katika sehemu ya 12. Mzee, karibu sana kwa mara nyingine.
Shukran sana. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasimi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi almuntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale ambao sio Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi sote. Karibuni.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba hii ni sehemu ya 12 ya mfululizo wa harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea haki za binadamu. Katika sehemu ya 11 tulizungumza duru na nafasi ya mwanamke katika jamii, na mzungumzaji hapa mzee wetu aliweza kutueleza mambo kadhaa yanayohusiana na mwanamke na heshima yake na hadhi yake, na kutokana na maelezo hayo tukaona ni vizuri katika sehemu ya 12 tukatizama mambo muhimu ya kuzingatiwa wakati mwanamke anapokuwa mjamzito, na hii ni kutokana na umuhimu wa mwanamke katika kulea, kujenga na kutunza familia, na kama tunavyoambiwa kwamba mwanamke mmoja ni umma, wakati mwanaume mmoja inawezekana ikawa ni nyumba moja. Mzee Stambuli, tupo pamoja tukizungumzia bado mwanamke.
Naam.
Aba Abdillahi Imam Hussein, kama tulivyosema katika makala iliyopita kwamba aliwajali wanawake, alitetea haki za wanawake kama alivyotetea haki za wanadamu wote. Na tumzungumze mwanamke wakati wa ujauzito. Kumekuwa na dhana tofauti. Kuna wengine wanadhani binadamu anaanza pale baada ya kuzaliwa. Kuna wengine wanaona mwanadamu anaanza pale mimba inapotungwa, malezi yake anaanza pale. Wengine wanaona malezi yake anaanza baada ya mama kujifungua. Hebu tuweke sawa, ni mambo gani hasa ya kuweza kuzingatiwa wakati mwanamke anapokuwa katika kipindi muhimu sana cha ujauzito?
Kwa hakika tukianza kwenye mambo yanayofaa kuzingatiwa anapokuwa mjamzito, tunakosa sasa chimbuko la mimba, asili ya mimba, mizizi yake inatoka wapi? Dini ya Islamu kama tulivyosema ni mfumo wa maisha au mwenendo wa maisha uliokamilika. Sasa ili kupata kiumbe ambaye atakuwa anatoa sahihi kwa Mwenyezi Mungu, ingawa tunafanya makosa kama wanadamu mara nyingi, yanaanza kabla ya utungaji wa mimba. We mzazi mwenyewe na mwenzio mnaochangia zile chemchemi kumuunda mtoto, nyinyi mko salama kwa Mwenyezi Mungu na mnatii matakwa yake? Kwa sababu mfumo wa kuunda au kumuumba mtoto, si nimekuambia kuna mahali tulizungumza nilipogusia sura ya Al-Alaq, nikakwambia pana umuhimu wa kuelewa biolojia na genetics.
Ndio.
Moja ni elimu ya kuhusu kiwiliwili cha mwanadamu, moja ni elimu kuhusu mazazi ya mwanadamu. Nikakwambia kuna mahali Qur'ani yasema amekuumba kwa udongo mweusi, kuna mahali nasema kwa maji dhaifu, kuna mahali nasema kwa pande la damu. Ndio hiyo al-alaq, khalaqa al-insana min alaq. Sasa nikakwambia ukipambana na mtu aidha mwenye elimu anataka kukufungua akili ya kuelimishe, atakuuliza Sheikh Ahmed, hii mbona hapa kama natatizika, hii ni moja hii, udongo, maji dhaifu, sasa katuumba vipi? Ikiwa unasoma biolojia, Then unajua kwamba ni kwenye udongo kunatoka vitu ambavyo ukitumia vitaunda haya maji dhaifu au yai la yule mama, ambapo likipata idhini kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama alipati haiwi, likipata idhini ndio litaunda hili pande la damu. Sasa utabidi ufafanue sasa huku udongoni nini kinatafutwa. Kuna utafutwa vitamin na minerals ambazo ndio zitaunda aidha yai la mama ama manii yako, yale maji dhaifu. Yai la mama kama halikupata idhini na hii manii yako, walinarudi linatoka kama hedhi, linawekwa jengine, na yeye mama mwenyewe hajui kama lishawekwa au bado. Likipata idhini, kitone kimoja kidogo sana, kidogo sana, kama ushaona ile pini ya kushikanisha karatasi kile nyembamba unatia hapa, kuna kirungu chake huku nyuma, wacha hizi za siku hizi kubwa, kile kidogo kipande kama kile ndio kikipata idhini kinagusana na yai. Sasa kile ndani kina chemchemi 23 na yai la mama chemchemi 23 kama sikukosea. Hizi 46 ndio zinaunda DNA, ndio inaunda lile pande la damu al-alaq. Lile ndio linatoa pua, masikio, mdomo, macho, ndevu ambazo kila ukinyoa zinamea. Unaona kipande ambacho chatakana kufafanuliwa huku ili uone fadhila iliyoje Mungu kukutumia wewe kuleta kiumbe chengine, kwa sababu makosa makubwa tunafanya Sheikh Ahmed na wasikilizaji wapenzi wa IBN, unaona mtoto ni wako. Naomba nifahamike vizuri hapa, watoto si wetu, wanapitia kwetu kwa sababu ya matendo tunafanya, lakini wanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Narudia kwa kutaka nifahamike vizuri, watoto si wetu, wanapitia kwetu kutokana na matendo yetu. Kwa hivyo Mungu anaona okay, nitumie hao, anawaleta, lakini wanatoka kwake. Na mifano kaweka mingi kwenye vitabu vya imani tofauti za dini, namna gani ukazaliwa, kamlea vipi. Lakini sisi kama Waislamu tunamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa yuko tumboni, yule mletaji kwenye nyumba anaondolewa, anakaa tumboni mpaka anazaliwa. Muda mfupi baada ya kuzaliwa, hata hajanyonya maziwa vizuri, pia mama anaondolewa, anakuwa. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mpango mkubwa sana. Miaka 40 baadaye ndio watu wenye fahamu watakuja fahamu kwa nini amepitishwa njia ile. Ndio ikra wa rabbukal akram. Sasa yuko ambaye atafahamu ukarimu wa Mwenyezi Mungu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amefika mpaka sasa Mungu anaongea naye moja kwa moja kwa wewe kalinganie, usiogope, na mimi Mola wako ni mkarimu mno. Sasa ni kwa maana kwamba Muhammad, kumbuka mimi nimekutoa wapi wewe, na mimi ndio naweza kukupandisha. Mimi nishakuona, mimi nimependa tu kwa na madhumuni, lakini umekuja kama nitakavyo. Alafu mwangalie kule amelelewa, mwangalie Nabii Allah Musa amelelewa wapi, alafu amekuja kwa nini. Sasa kuna kufahamu kwa moja kwa moja na kuna kufahamu kwa maana pana. Maji kitunga alichotiwa Nabii Musa alayhi salam akawekwa kwenye mto, kuna maana wengine wanakufafanulia kama fumbo hili, afumbua basi. Kwa hiyo watoto wanatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa njia hii. Sasa lakini katika kujenga ile takwa, we ni mtiifu kwa Mungu, we unataka kuwa Mungu akutumie wewe kuleta mtoto. Huku ndiko inaanzia utoto, si ukitunga mimba. Kuna watu ambao hata wakitaka kustarehe mume na mke wa halali, Mungu umbwa amemfuta haswa. Hakuna hata kutaradhilia kwa jina lako twastarehe, tupe mtoto mwema.
Ikitokea taufiki ya kwamba watakatia mtoto kutokana huku kustarehe kwetu kwa sani yako awe ni mtiifu na mcha Mungu na mtekelezaji matakwa yako, alafu uanze. Yuko mtu anayekumbuka? Wako watu wanaokumbuka hata kama akitaka kustarehe na mke wake ngaa kusema audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Alafu mbona huo unashtuka ukipata mtoto wa kimaajabu ajabu hivi? Je, ukiwa na mimba ikishatunga, ukianza kuangalia vipindi vya maajabu, unajua kama ukiangalia macho yako yanawasilisha habari gani kwa huyu mtoto aliyoko tumboni? Ukianza kufikiria mambo ambayo si ya kuwa, ukianza kujidhoofisha, kujifanya mnyonge, unajua unafanya nini tumboni? Kwa sababu kila kitu, nyaya zote za huyu mtoto ziko kwenye viungo vyako, moyo, mapafu, kila kitu. Ukila pia vyakula unakula, unajua unamfanya nini mtoto? Kwa sababu wewe unafikiria ukitafuna naye mtoto ndani ya tumbo kafungua mdomo ati anangoja, vinapita kitovuni. Je, akisikia kwenda haja mtoto katika miezi 9 anakwenda haja kubwa kwenye tumbo lako? Sasa ule mfumo sasa wataka kuelezwa kwa maana ya kuacha kujiangalia kiooni wewe. Unasimama kwenye kioo tu unaangalia tumbo limefura vipi, ingia ndani kama kweli unataka kujua. Wewe una mishipa ambayo akifunguliwa ni kilomita fulani humu ndani. Sasa yote umejaza hiyo cholesterol, hakupiti kitu. Damu inataka iletwe kwa mtoto haitoki, kanatoka katoto kama kametiwa upepo tu hivi, na wewe hujui kwamba ni wewe. Nakula kula mapilipili mengi, vitu vikali vingi, hujui unamfanya nini mtoto tumboni. Sasa ikishaundwa pande la damu al-alaq, sasa kila siku 40 linageuka maumbile, linakuwa la nyama. Sasa kunaanza kutiwa mifupa. Sasa naomba hapo uniangalie huu mfupa mmoja, kija hapa mbili, kija hapa tatu, ukikunja hivi nne, ukifanya hivi tano, hapa paka hapa sita, hapa paka hapa. Sasa unajua una mifupa mingapi? Je, wewe kama mama unajua mtoto wako lini katiwa mifupa? Lini kiungo gani kilitiwa? Moyo umetiwa tarehe ngapi? Mwezi gani? Kichwa kwa nini? Je, ushajiuliza kwa nini ukitoka anatoka kichwa? Mbona mtoto wako hakutoka kwa miguu? Iko nini? Inakufunza nini? Unaona, hii ni ilmu wanaipuuza, lakini ingekuwa mtu anaitafiti na kuifuatilia ingemfanya aogope sana. Kwa nini kiungo cha kwanza ni kichwa? Na kwa nini kiungo cha kwanza kutoka pia ni kichwa? Sasa tunakuja ile samawati wal ardh, ni mbingu na ardhi. Lakini sasa kwa mafhumu, samawati wal ardh ni samawati wal ardh. Samawati wal ardh ni viongozi wa nchi na raia. Samawati wal ardh ni wazazi na watoto. Sasa kuna nini kimafuhumu muhimu kuangaliwa baina ya samawati wal ardh? Ni ile kuwa ikifa ardhi ni uteremsha maji nkaihuisha. Nimekwambia kuna kufahamu kwa maana finyu na kuna kupanua. Sasa samawati wal ardh, hayo maji, lao wewe ni mzazi na watoto kidogo wanakwenda njosi, wewe unaweza kuwahuisha hawa kifikra, kihisia. Kama ni kiongozi wa nchi, kama raia wako kama wamepotea wanaanza kuzozana, wewe unayo maji ambayo Mungu kakujalia, unaweza kuwahuisha, kuwarudishia maisha hao wakajihisi na wao ni raia. Kama ni mwalimu, wewe ndio samawati, wanafunzi ni ardhi. Sasa unaona maana pana sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh wa huwa al-azizul hakim. Hapa sasa yazungumzia Mungu kwa vilivyoko mbinguni na ardhini vinamtukuza Mwenyezi Mungu ukiviangalia, ukivisikiza mambo yanayofanya, utajua Mwenyezi Mungu mtukufu. Kabisa, kwa maana pana ikija kwenye binadamu, kama wewe ni mzazi, sasa vilivyoko mbinguni kichwani mwako na ardhini vinakutukuza, lakini iwapo utavitumia itakikanavyo. Ndio inakuambia kwamba mtoto anatunga kabla. Sasa sehemu yako ya siri unaitumia inavyotakikana, au wewe ni mtu mzinzi unapenda tu kutembea tembea ovyo? Je, akili yako kama samawati hayo maji unatumia hikma na busara Mungu aliyokujalia? Kwa sababu wewe pia hujajua sehemu hii ya kichwa kama samawati. Si unaona ukikatwa hapa huishi, lakini ukikatwa hapa unaendelea, ukikatwa hapa unaendelea. Kwa nini kichwa kikikatwa huwezi ishi? Ni connection baina ya kipande hichi na huku, hichi ndio kinapeleka hichi kipande chingine chote. Sasa siku hizi ni kinyume, huku sasa ndio kunapeleka huku. Kwa hivyo yako mambo mengi tunaweza jifunza kutokana na mazazi ya mwanadamu, kwa sababu kuna vitu vinataka kutafitiwa na kuangaliwa inakuwa. Unajua, unaona jicho.
Ndio.
Jicho lina machozi ya ukifurahi unaweza cheka mpaka yanakutoka. Na jicho lina machozi ya huzuni, ukifikwa kama kifo nini, huzuni yanatoka. Lakini jicho pia yana machozi fulani mazito ambayo kama hivi kukipiga mdudu pap, linajitoa straight kumzuia yule mdudu asende ndani. Sasa chukua jicho uliangalie yale machozi ya aina tatu yanatoka wapi. Mdomo, kila ukikaa baada ya muda mfupi kunajaa mate, yanatoka wapi? Unaamiza, yanajaa mengine. Sasa swala langu la kizushi hapa,
Ndio.
je, vitu hivi ni mzazi wako wa kike au wa kiume anavifanya? Kwa sababu kisha kuzaa sasa, yeye yuko Korogwe, wewe uko huku, yuko Tabora, wewe uko huku, yuko Nairobi au Kampala, wewe uko huku. Sasa bado yanatoka, ni wao kweli? Unalala moyo unapiga bado ta, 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 ta. Ni nani nafanya unapiga na wewe uko usingizini? Hivi ni vitu vinajaribu kuonyesha kuna mahali vinapelekwa hivi vitu. Huyo mpelekaji ushamtambua ili wewe kuwa mwanadamu wa kweli. Sasa tunapoizungumza mimba na ujauzito kwa mwanamke, yeye je, ashayatathmini haya akaona utukufu wake? Sababu tumboni kwake ndio kuna kwenda hiyo maji dhaifu na lile yai lake ndio zinatoa hizo chromosome chemchem za kuunda hichi kiwiliwili. Unaona kinatoka na namna kinakuwa baada ya muda kinakuwa kirefu au kinene. Wewe ulifikiria kweli wewe alitoka hapo? Unajua ni amana umepewa. Sasa kama tunataka ulimwengu ujae watu ambao ni neema kwetu, basi ni lazima marekebisho yafanywe ili watu wao wenyewe pia ni watu wa neema. Katika kila hatua ya maisha yake anazingatia kwamba mimi nimeletwa kwa madhumuni hapa ya kuwakilisha matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kinyume na hivyo vingine vyovyote, mimi niko kwenye makosa na nisitegemee manufaa yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Takachopata mimi ni kile haki yangu. Naona Mungu hata unazini na ukimaliza, madamu kapanga paka hapa, we ni mpaka pale alipokupangia. Sasa na wewe ndio kigezo chako kile, unaona kama ni vibaya, mbona jana ninafanya na haikutokea lolote. Sasa mimi nakuuliza tena swala kizushi, ukifika akisema yeye hakujui nani huyo? Sheikh Hemed Lubumba anawaangalia malaika kwa si nilikwambia atakuja. Si huyo, mwambie simjui. Ni mfano, sisemi ndivyo itakavyokuwa, lakini nataka mwanadamu ajijenge kwenye fikra kama hiyo. Sasa umefika kwake yaumul qiyama, yeye anasema sikujui. Maanake kule usifikiri utakwenda uingie kama IBN mpaka ujiandikishe chini ujieleze. Akhera ndio utaingia, kwani ni kwako kule. Kwa hivyo utakutana na malaika mlangoni. Nakupa ni mfano, sisemi ni kwa naam. Sheikh unasemaje? Sheikh Hemed Lubumba, unatoka wapi?
Yuko IBN Tanzania na nini, nimefariki kama miezi. Okay, unataka kwenda? Anataka kumwona Mwenyezi Mungu nani? Okay, ngoja basi hapo. Bwana, kuna jamaa anaitwa Sheikh Ahmed Bumba anasema amekuja kukuona. Sema mwambie simkumbuki. Bwana anasema hakukumbuki. Sasa utataja la babako, la babu, la nyanya, mahali mlikuwa mnaishi. Sasa naye anasema basi ngoja. Anasema kazaliwa Buguruni. Alafu ulikuwa babu yake ni mzee mmoja maarufu ni mwambie bado sikumbuki. Hilo jina babu yake kama nimelisikia, lakini yeye simkumbuki. Sio kwa kuwa hakukumbuki. Wewe ulipokuwa ardhini ulikuwa unamkumbuka? Wewe unaona ajabu nini kama yeye anasema hakukumbuki? Kwa hivyo ulikuwa unafanya makuru yako, lakini unajua ukifika utajitambulisha tu uingie. Sasa licha peponi, akikataa hata motoni wewe kuingia, wewe una shauri gani? Unaona utakata shauri vipi? Uingie kwa nguvu nini? Licha peponi, narudia kwa faida ya mtizamaji na msikilizaji, Mwenyezi Mungu akikataa kwa huyu hata motoni hajafikia daraja pia mia kumchoma huyu, kaishi ardhini kala bonus tu, wachaneni naye huyo, yake amekwisha. Na siku hiyo sasa pazia imeondolewa, unaona viumbe vingine umesimama navyo huko, kuna wanaokula matumbo, kuna wengine wanatoka moto kwenye masikio. Leo unawaona hawa hapa, nyote mmekataliwa kupita main gate. Unakwenda wapi sasa wewe kiumbe? Anakuambia miaka 50,000 ni siku moja. Wewe umeishi miaka mingapi ardhini? 80. Hebu jaribu kufanya hesabu, umeishi nukta ngapi? Naomba haya maneno yangu watazamaji na wasikilizaji muyatie maanani. Unaweza ona yanakuchekesha, lakini si ya kucheka. Maisha yako kwa Muislamu, kama utanielewa, umeishi kama baina ya mwadhini na kukimu swala. Hii ndio maisha yako kama miaka 100 au nini, mwadhini na kukimu swala. Kwa nini shekhe unasema hivi? Kwa sababu ulipozaliwa uliadhiniwa. Kuna watu uliona wameswali, na siku ya kuzikwa kunaadhiniwa. Si unakimiwa tu kwa jamaa, tunaswalia jeneza au maiti almarhumu. Kwa hivyo maisha yako yale umeishi muda wote na vituko vyako ni baina ya mwadhini na kukimu swala. Sasa wewe pima mwenyewe umeishi dakika ngapi? Sasa unarudi huku kwenye mwenye kumiliki siku hiyo na unataka kuingia kuonana naye. Wewe akili yako mzuri kweli? Ardhini umeishi kama mtu mpuuzi sana. Swala pia wewe ukiswali unaswali Allah, hata hujui umeelekeana na nani, huna khushui. Na ukijitia khushui unafanya kwa sababu ya kina Sheikh Ahmed wakuone kwamba mashallah huyu akiswali bwana, saa ingine unafikiri anataka kulia, kumbe muongo. Unafurahisha mwenyewe Mungu anakuona na kupita ndani ya mishipa yako. Unajua huyu muongo, anamdanganya yule tajiri yule aone huyu jamaa yuko na imani sana.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Naye hapa mzee wangu mzee Stambuli anajaribu kutupa uhalisia wa mazingira ambayo kwa kweli ni mambo ya kuzingatia na ni mambo ya kuyatia akilini na kuyafanyia kazi. Tunatizama harakati za Imam Hussein katika kutetea haki za binadamu na tunamtizama mwanamke ambaye huyu ni mama yetu, mlezi wetu, lakini ni kiumbe bora kabisa na muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Na tumekuwa tukitizama swala zima la mtu mwanamke anapokuwa mjamzito na mambo ya kuzingatia hata kabla ya ujauzito. Naam, mzee Stambuli.
Tunarudi kwenye, tukiangalia haya, kuna dada wengi, watoto wetu wengi, kina mama wengi, saa ingine wanaavya mimba au inaharibika. Na mfano huu tunao kwenye Bibi Fatima Zahra, mimba iliharibika. Sasa mimi nataka wao warudi wakati ule karne ya 7.
Ndio.
Hakuna x-ray, hakuna MRI, hakuna antibiotics, hakuna painkiller. Alikuwaje Bibi Fatima Zahra? Na amekaa nao miezi fulani, yule mtoto hayumo tumboni, kisha kufa. Je, yeye sasa Anakwenda mbio vipi kumtoa kiumbe cha Mwenyezi Mungu kwa wewe utaishi, mimi nitapata tabu wewe ukiishi. Namtafuta daktari, anapiga madawa, anakula. Ashakufa sasa na hatoki. Hebu jaribu kuingia tumboni umwangalie mtoto kila zile dawa kama tembe 8. Na yeye roho yake Mungu anataka akae. Unaona vile anavyopambana, wewe unamuua na yeye anapambana kwa oh, nimefanya nini mimi, anaanza. Ndio pale sasa anatupa tupa miguu, nasikia tumbo linakokoroga nini, hujui ni nini. Na akikataa kufa, kama Mungu mwenyewe hakumwandikia kufa kwa hizo dawa zako, unaona vile anavyokupa tabu. Sasa haya ni mambo mpaka wao wajue. Alafu na mimba ina mfumo wake, ina mwenendo wake wa kugeuka. Ndio kila siku 40 inageuka maumbile, alafu kinatoa kichwa, alafu inatoa viungo vingine. Na kuna vitu kama kwa mfano lugha ya kitaalamu anaita uterus, uzao nini ile placenta, ambayo ndio inatumia sasa kuleta zile hormones nini kwenye mwili wa yule kiumbe yuko ndani ya tumbo, kustiri choo chake kinatumia sehemu hiyo, inakuja baada ya muda kinakuwa kama kimejizatiti. Sasa yule mtoto atakenda haja nini, kwa sababu ni ndani ya kiwiliwili chako. Ndio pale narudi kwenye wazazi wa kiume, kwa aheshimiwe huyu muhimu, na yeye haijui hadhi yake, kwa sababu yeye pia kwake ni kama mambo ya kawaida, kwa na mimba hajui ni nini, hajui sasa ukiwa na mimba system inaenda vipi ndani ya mwili. Naona mara anatapika ovyo, mara anasikia kama wewe unanuka vibaya, anakutamani kama huko, ukija anataka uende zako.
Akuchukia.
Anaweza hata kukupigia simu mangu kwa ukamwambia niko kazini, lakini nakuja. Basi kwani kuna nini? Hakuna kitu. Kumbe sasa roho yake mshalo, mume wako bwana anasikia anakupenda. Ukigonga mlango tu yeye kichwani kwa ile hilo jini lishaingia. Mungu wangu ni nusuru na mwanamume huyu nani. Sasa alafu moyo wake na nafsi anamwambia, wewe si mwenyewe umempigia. Nampigia kumjulia hali tu, anasema na nafsi yake. Na akishazaa akiwa ana nguvu kweli ya kujieleza, dai mume wangu wakati nilipokuwa na mimba huyu, unaona vile nikikupigia ukiingia tu sikufichi, Mungu anisamee, nilikuwa nasema hilo jini. Sasa lakini na haya yataka maelezo, inakuwaje hivi? Ni kwa sababu ya mgongano na kuambia viumbe viwili ndani ya kiwiliwili kimoja. Unaweza kumaintain vipi sasa hali hii? Kuna umito, sijui kidasturi na tamaduni wanasema ulikuwa umelala kakuruka, kama ni kutapika sasa inakushika wewe uko kazini, mara unatapikia mafaili mpaka mtu ajue mume wake, mke wake ana mimba. Ndio uelezo sana watu wazima, wengine wasiojua wanakucheka kama ile amepatikana huyo, umenifahamu? Sasa haya ni mambo ambayo ndio ile nakwambia tabu ya kuwa sio kwa hayaelezwi tu, hata hayakunakiliwa. Hakuna mahali watu watakwenda ili kujielimisha kuhusu haya. Utamaduni wa kusoma umeondoka, na ni yale yaliyokizungumza kuhusu amri ya ulimwengu mpya. Sasa mnakwenda kwa sauti na picha, sasa mpaka video. Sasa kama idhaa mna fursa adhimu sana ya kuunda vitu hivi, kuelimisha umma ili viweko, na mwelezaji mpaka ajue kwamba alenge pande zote, yani si lazima iwe kumelengwa Waislamu, kielezwe Kiislamu, lakini lengo liwe hata asiye Muislamu akipata ataelimika kiasi fulani, kwa sababu mwanamke ambaye maumbile yake ni ya kike na anashika mimba ni kitu tunu sana, ni kitu adhimu sana ambacho mtu anapaswa kukibeba kama yai. Ndio naona ni taifa. Si unaona nini kinapita ndani ya tumbo? Sasa kama unatumia moyo wake, kichwa chake, macho yake, masikio yake, mdomo wake. Sasa na wewe alafu kishatoka kama mtoto unaweza kumpuuza kweli huyu? Na unaona kile pale tumefika ni kwa sababu tumevamiwa kitamaduni, kidasturi, kidini. Kunaletwa mambo ambayo yanakwenda kinyume na matakwa ya mambo haya ambayo yamezoeleka. Ndio nikakupa mfano kwa ukizaa alafu kuna kitanda maalum cha kulalia.
Kuna mambo maalum yanafanywa asubuhi. Ukishaoga unaoga maji maalum, si maji yoyote ati shawa tu au unatiliwa kwenye ndoo inataka vuguvugu kidogo, unarudi sasa unafukizwa maubani ya moto yale nani, yana maana yake. Kumepita kichwa cha mtoto. Sasa ukifanyiwa ile na mambo ya moto moto na ile matambara yametiwa mchanga moto nini, inarudisha lile tumbo lako hivi, sehemu yako asiri inarudi inashikana. Sasa hamjui, unazaa watoto wanne watano, inakuwa sasa wewe hujui mambo haya, wewe unapiga masindano tu. Na watu wazima wanashindwa kueleza, au idhaa haijui pia mambo haya kwa sababu hawana marejeo. Lakini wakunga wamo humu, unakwenda unauliza, jamani, kidasturi ilikuwaje? Tunajua siku hizi mnafuata mambo haya family plan sijui nini, lakini kidasturi ilipokuwa kujaingia haya matembe na mashindano, ilikuwa watu wanazaa vipi? Kisha nini, una kando kando, mtoto kakaa vibaya anarudishwa, ni vipi sasa? Yamekwenda wapi? Sasa mnakwenda unapakwa pakwa mavitu, nawekwa jimashini, unaona kwenye TV. Wewe pia upendi tena ile dasturi. Ule mguso wa mkono una maana yake.
Wenyewe wanasema tunaendesha mambo kidijitali.
Ndio haiwezekani dijitali, kwa sababu wewe mwenyewe ni digital na ujijui. Wewe ni zaidi ya hii kompyuta unaangalia. Ndio nikakwambia, nikawe na hiyo cholesterol. Mama cholesterol nini? Naambiwa tu cholesterol, hujui wewe cholesterol. Cholesterol ni kama siagi Blue Band iko ndani ya mishipa inakwama, damu haipiti. Vile vichemchemi, vile vidudu vya kulinda mwili vinatakana vipite vigawanye mambo mahali kwengine haviendi. Kila vikifika ni kama kuna ukuta. Ni kama hivi miji yenu ilivyo. Si nimekwambia katika viumbe vyangu na vilivyotokamana na viumbe vyangu muna maneno yangu na dalili zangu kwa aonaye na asikiaye. Mnanisikitisha, nimewapa macho na masikio, hamuoni hamusikii. Sasa haya mambo mnafanya mitaani, inatiwa mavyuma vyuma kwenye madirisha. Haya ndio yako ndani yenu. Hizo cholesterol ni vyuma kwenye vichochoro, kwenye mishipa. Ndio mimi nauliza, kama kuna amani, mbona maduka na milango ya manyumba mmetia vyuma namna hii? Kwani amani ni kutokuweko kwa vita? Amani ni kutokuweko sababu za kupelekea watu wapigane vita. Sasa na kibinadamu tunapomwangalia mwanamke, ili kuwa mwanamke kamili ni kufahamu dhamira ya kuumbwa kwa kama msaidizi wa huyu mwanamume. Lakini na huyu mwanamume asione wewe ni chombo chake kama kanunua, ajue kwamba na yeye ana jukumu la kukutizama kihali na mali na kuhakikisha unakuwa kiumbe bora kutokana na yule aliyemkuta. Lau hata kama Mungu hakuwajalia kuachana, akifariki yeye, ukirudi kwenu, wazee wako pia wanashukuru kwa kutoka ukutane na Sheikh Hemed Lubumba, amegeuka, amekuwa mwanamke kweli. Na kwenu watu wanajua kutoka kutana na fulani alipooa huyu, unamkumbuka Hemed vile alikuwa, mwangalie vile yuko. Mashallah, Mungu amweke mahali pema yule mtoto wa kike, kafanya kazi kweli. Mungu amweke pema yule mtoto wa kiume. Angalia mtoto wetu alivyotugeuzia, hakuwa hivi kabisa. Sasa kipindi cha swala kimpiti, anapenda wazazi wake na wa mumewe, mpaka kishaolewa kwengine, lakini kamfahamisha yule mumewe kwamba no, mimi ndivyo kana wale. Anakuja anatuletea zawadi. Haya ndio mambo ambayo mwanamume anataka achonge kwenye mwanamke. Na mwanamke kuwa hivi ndo anakuwa kiumbe bora ambaye ni mataifa. Sasa unaona zile nyumba kaolewa kule alikokwenda sasa, yale ni mataifa. Kuna watu wengi wanamwangalia kama kigezo. Na mwanamke yuko very powerful, ana nguvu sana kimoyo, hisia, ingawa anapenda kutumia sana kuliko akili, anatumia sana moyo. Naona, lakini mwanamke ukiweza kumpika kwa namna ya kuona umuhimu wa kutumia akili kabla ya moyo, sasa pale ndio unamfanya mwalimu wa mataifa. Na ukipata mwanamke yote, awe mama awe nyanya, yani bibi, mamake mama au baba, au awe mtoto wa kike ambaye kajengeka, anakuwa kichwa chake kiko muscular, kimejaa, kimevimba, yani kinaweza kubeba mambo, basi wewe tandika ulale. Huyo ni mwanamke, ana adabu, ana dasturi, Amehifadhi utamaduni, ni mcha Mungu, mtiifu, anaelewa nini dhamira yeye kuletwa ulimwenguni. Ukipata mwanamke wa hivyo utastarehe, lakini katika kustarehe wewe usijisaulishe, kwa sababu wakakuweka mahali pabaya sana kwa Mungu wako. Sasa yeye akiwa mwaminifu na hana mambo ya kukuendea kinyume, alafu wewe uwe ndio mwenye vituko hivyo, wewe utafika mahali pabaya sana, na itadhihiri kwake namna moja au nyingine, hata kama ni utu uzimani yatakuja jitokeza, hata kama ushafariki. Sasa watakuja wale uliowazaa kwa njia ya uzinzi. Sasa wanakuja sema, mimi babangu alikuwa Sheikh Ahmed ni, na yeye akimwangalia ni mtu mzima, amekaa naye muda mrefu, kama si sura atamwona mambo fulani amefanana naye, anajua ni kweli. Sasa ile moyo wake kufunga kwa Mungu wangu, kumbe mwenzangu alikuwa ananiendea kinyume. Wewe unaona inakufanya nini? Sasa mifano ni ile nimekuambia, hakuna mfano bora kama nyumba ya Mtume. Waangalie wale waliopita nyumbani kwa Mtume, wale ambao wamekaa kama wanawake wa kisawasawa. Iga mifano ile, usiige wasanii. Dini mpya inayokuja ni kuwa usiangalie wale, angalia wasanii, mwangalie gari anapeleka, unaona nyumba. Ndio nikakwambia ni mtu na akili yake ndio atakuwa vigezo vipya kwenye dini mpya. Kwa hivyo unaletewa mtu ana gari mpaka imetiwa dhahabu kwenye matairi yale, kuna rimu zile za dhahabu. Unaonaje? Hawa ndio watu wapya, hawa ndio mawalii wetu na nini. Sasa kama hukuweza kuangalia huko kuona faida ya kwa hivi, kwa kuweka Mungu kama kipimo na kichujio, utakwenda huku ushike dini mpya ambapo itakupotosha hiyo. Ukifika kwa Mungu ndio yeye anakuambia na mimi sikukumbuka, kwa sababu pepo ina mitume na maimamu kama mifano ya kuingilia huku, na moto ina kina Karun na Firauni. Sasa kama watakajua utaingia huko huku, wewe jipime umefika robo ya nani. Kama huku ni maimamu na maswahaba wema na mitume huku peponi, wewe umefika robo ya yupi? Robo tu, si nusu, robo, ili uwe na uwezo wa kuweza kuingizwa huku. Na huku motoni nako kuna Karuni, kuna Firauni, kuna kina Abu Sufyan. Wewe umefika robo ya yupi katika hawa, angao ujue na mimi nina hakika kama basi kama siingi huku nitakwenda huku. Sasa ya tatu ambayo ndio fikra kizushi ni kwa sasa wewe ufikirie kwa lau siingii huku au huku, sasa mimi nitakwenda wapi? Kwa hivyo mwanamke ni kiumbe muhimu sana ambaye ulimwengu wa wanawake na wanaume inategemea kwa kumwangalia kigezo chake ni vipi, ni mtiifu kwa Mungu, yuko salama kwa Mwenyezi Mungu, basi huyu ni mfano bora na ni mtu ambaye ukichukua utachukua hikma na busara kwake, utatumia hisia ambazo zinakupa nishati katika maisha yako ya kifikra, ya kihisia, ya moyo, ikiwa ni mama, ikiwa ni mke, ikiwa ni mtoto, hata awe mdogo, ikiwa anakuja baba alikuwa anaweza pata shilingi 100, la mwanangu sina sasa hivi. Sasa ukipata mtoto mdogo anakuambia inshallah Mungu atakupa baba, wewe unahisi vipi? Pengine kiko na umri wa miaka kama 10 hivi. Kila ukimwambia huna kitu, yeye anakuombea Mungu. Yaani haiji kama ile baba wewe kila nikikombea huna, haimtoki kwenye mkano chake. Wewe unamuonaje huyo mtoto? Sasa sisi pia majukumu yetu kama wanaume, ile kawamuna ala nisa, sisi pia tuweze kupika watoto wa kike ambao watakuwa wanatija aina hiyo, ambao watakuwa wanaweza kujenga taifa la watu ambao wana hadhi, haiba na kitisho. Mtu akimwangalia anasikia kichwa kumchezea. Hana dharau, hana kejeli, lakini na kuchezeleka. Ndio nakwambia si mnyonge, ni mnyenyekevu, vitu viwili tofauti. Ukimsukuma zaidi mpaka ukutani utajua kwamba alikuwa si mnyonge, bila matusi. Atakwambia maneno mbele ya watu, hata kama kuna watu atakuwa ya bana, ndio yale ya Bibi Zainab alayhi salam.
Kwa hapo ulipofika sasa umezidi. Sheikh kakujibu vizuri, hajakutusi, hajafanya nini. Sasa ni vipi? Ukimgusa na sisi tutakugusa. Naona sasa panakuja watu sasa wanajitolea kwa no, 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 dada pita hivi, na hana nia ya kumtongoza, ni yeye mwenyewe umemgusa moyo na akili yake, namna mlivyojibizana na huyu dada, ni wewe ndio mkosa. Kwa hivyo huyu anajitolea kwa ukimchezea zaidi hapa, mimi nitamalizana na wewe. Wewe enda njia yako dada, samani. Hii ndio namna. Lakini sasa kwenye ujauzito ndiko kwenye msingi na mizizi ya mambo yote haya, kwa sababu ni muhimu sana dada zetu, mama zetu na watoto wetu wafahamu kwamba yeye ndio chombo Mwenyezi Mungu ameteua kuumba binadamu. Kwa hivyo ana hadhi ya juu sana. Mwanamume anatoa ile bidhaa ambayo itakuwa haiwezi kuunda peke yake mpaka ikutane na bidhaa fulani, na wewe ndio ili yai ambalo nakwambia ikiwa alikupata idhini linatoka kama hedhi, damu. Ni vile vile kama ukinyonyesha mtoto, ikiwa ndani ya ziwa ni damu yako wewe mama hii. Lakini angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikitoka kwenye tundu tu inageuka rangi. Sasa wewe chukua darubini unaweza angalia ni mashini gani inageuza hichi kitu kutoka damu kinakuwa maziwa hapa kwenye tundu, ili uone utukufu wake. Ni vipi ziwa la upande wa kulia ni la kushiba, vipi la kushoto ni la moyo kudunda. Sasa tafuta mishipa ambayo anakuja kwenye hilo ziwa, angalia yanatoka wapi. Soma tafiti. Ndio nikakwambia utamaduni wa kusoma tumeuondoa na ni hali mbaya sana imetukumba hii.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu, na bado tunamtizama mwanamke. Hii ni sehemu ya 12, na bila shaka umefaidika sana na maelezo haya, na haya yote ni kwa sababu Aba Abdillahi Imam Hussein alayhi salatu wassalam aliweza kutetea haki na akatetea haki za wanawake, na alikuwa pamoja na wanawake katika harakati zake za kuhakikisha kwamba ile njia ya Mwenyezi Mungu inabakia na inaendelea kuwa salama, haichafuliwi wala kuharibiwa na wale ambao walikuwa wanajaribu kutaka kuiharibu. Na sisi mpaka leo wapo watu ambao wanafanya kazi ile ile waliofanya wale waliokuwa maadui Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Hivyo lazima tumrudi Imam Hussein, tusimame pamoja naye na tuangalie na tujifunze kutoka kwake jinsi ambavyo aliendelea kuitetea njia na kuiweka kuwa salama. Naam, mzee wangu, kipindi cha ujauzito.
Kipindi cha ujauzito ni kipindi kigumu kwa sababu baada kama tulivyoeleza kwa manii na yai likishapata idhini linakaa, kuna vitu lugha ya kitaalamu anaita uterus, placenta zile, yani uzao, na kuna namna ile uzao pia unajengwa, ndio unaambiwa kapasua maji ya chupa ya maji ile yake imepasuka ni. Sasa yale yanakuja, alafu kuna namna gani ule uzao unageuka wakati wa mimba yani. Then pale mwanzo tukianza kipindi nimekuambia kwamba hii ni vipindi vingi, sababu huwezi kueleza kwenye dakika 40 au 45 au nusu saa ya kipindi ukaeleza masuala ya mimba. Ni marefu sana, ni kama tunavyofanya vipindi maalum kwa hii, nataka kipindi maalum kuhusu twende yani daraja baada daraja, hatua baada ya hatua, kwa sababu alafu tutakwenda placenta ni nini, alafu vipi uzao utageuka wakati wa uzazi, alafu muda gani mimba inakaa kwenye nini. Kwa mfano watu wanasema ni wiki 40 kutoka siku ya kwanza, yani baada ya kama hedhi yako ya mwisho, na inasemekana kuwa inaanza wiki 2 baada ya siku yako ya kwanza ile ya ulipopata damu. Sasa ulipoikosa wiki 2 baada hapo ndio unaanza. Kwa hivyo wiki 2 zaidi zinahesabiwa, kwa sababu kama ndio mwanzo wa kwanza mimba, ambapo ulikuwa hujui umo na mimba au huna. Na wenyewe wanasema wataalamu kwa mimba inachukua kama miezi 10, yani wiki 40, kwa sababu ya hiyo wiki 2 na 2 zile za mwanzo. Kwa Kwa hivyo ni 9, lakini hizi wiki 2 na 2 ni mwezi huu. Ulikuwa huna hakika, ndio nikakwambia kwamba ukikosa mara ya kwanza huna hakika mpaka ukose tena damu mara ya pili, ujue mimi bana, unajua mara ya pili sijapata hedhi yangu, mimi naona nishashika mimba. Kwa hivyo wataalamu wanasema kwa sababu hiyo wanahesabu kuwa ni miezi 10. Sasa na miezi 10 hii yana mfumo wake namna yanavyogeuka pia, kila baada ya wiki ngapi unaanza kupata hisia gani sasa, mpaka ikifika wakati fulani sasa anaanza kurusharusha mateke ndani ya tumbo. Lakini sasa muhimu hapa Sheikh Ahmed, mimi nataka tuangalie yani ile huwa kuna nini kinaendelea ndani ya mwili. Ndio nikakwambia sana tunaona nje, tunaangalia kioni. Unapima vipi kiwango cha muda wa mimba? Unagawanya kwa wiki, wataalamu wanasema, au wakati mwingine inakuwa ni masiku fulani mambo yanageuka. Kuna mimba ambayo ni 36 ama wiki 3 hadi 7, inamaanisha wiki 36 na siku 3 za mimba. Hii wiki 40 za ujauzito wanaita kwa lugha ya kitaalamu wanaita trimesters. Na kila trimester wanasema inachukua wiki 12 au wiki 13, au kwa ufupi ni miezi 3. Trimester ya kwanza ni pale mwanzo wa mimba mpaka 13 wiki ama 6 au wiki 7, ambayo ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu kwa jumla. Second trimester ni 14 au kutoka pale 0 mpaka wiki 7 ambayo ni siku 27 ama wiki 6 ama 7. Ukihesabu kwa miezi inakuwa ni miezi 4 hadi 7, mwezi wa 4 hadi wa 7. Third trimester ni 28 sasa au wiki 7 vile, yani 40 au wiki 6 hadi 7, ambapo ni mwezi wa 7 mpaka wa 9, ndio trimester tatu hizi, lugha ya kitaalamu. Alafu kuna kitu wanaita EDD, estimated due date, siku ile unatakana wewe unazaa. The day your baby is due is called the estimated due date, au kwa ufupi EDD. Lakini wanasema mmoja katika wanawake 20 wanazaa katika siku ile ile mahususi waliotakana, ilikuwa inategemewa watazaa. Lakini bado tena hiyo estimated due date ni muhimu na ina ubora kwa sababu kadha, yani inakujulisha umri wa mtoto katika ile muda wote wa uzazi wa mimba ile, ili kukua kwa ule mtoto iwe inaweza kufuatiliwa. Lugha ya kitaalamu wanaita gestational age. Na hii pia inakupa muda kamili wa majaribio ya kuangaliwa ile mimba inaendelea vipi muda wote ule unapokuwa mjamzito, hii gestational age. Alafu wana namna wanapima vipi hiyo estimated due date, hiyo kuwa utazaa lini. Wanasema wanapima kutoka siku ya kwanza ya mara yako ya mwisho ya kupata hedhi, lakini tarehe ya kupata hedhi mwisho huwa kawaida haijulikani, lakini wanafanya kitu wanaita ultrasound exam, wanaweza kukufanyia kwenye trimester ya kwanza ili waangalie Tarehe ngapi utazaa. Ikiwa wanaita, kuna nyingine wanasema in vitro fertilization. Nafikiri ni namna tofauti zilizoingia leo za kuweza kuchukua vitu husika ili uweze kupewa mimba. Estimate due date inakuwa inawekwa kwa mujibu wa umri wa ile uzao wako, na tarehe ya ule uzao inapelekwa mpaka kwenye ile uterus, ile sehemu ya kuhifadhia yule mtoto, wanaiangalia kwa vipimo hivyo. Kwa hivyo, alafu wanakwenda wanakuambia nini kinatokea baina ya wiki ya kwanza mpaka ya nne na kadhalika na kadhalika. Ndio nikakwambia kwa sababu maelezo ambayo yako hapa kitaalamu ni kutoka ile yani ujauzito unaanza lini, alafu inakueleza vile viungo kadhaa, nini placenta, nini uterus na inageuka vipi na inachukua muda gani ujauzito. Alafu wanakuja kwa unapima vipi muda wa ujauzito, alafu hiyo mambo ya tarehe kutegemea kwa utazaa lini inaangaliwa vipi, inaratibiwa na kuhesabiwa vipi muda ambao utaweza kuzaa kwa hakika. Alafu sasa ndo wanakuja anaeleza kwa kunatokea nini baina ya wiki ya kwanza mpaka ya nne, wiki ya tano mpaka ya nane, wiki ya tisa mpaka ya 12, wiki ya 13 mpaka ya 16, wanapima hivi mpaka wiki ya 37 mpaka 40.
Asante.
Sasa kila moja hii ni kipindi chake, ni makala yake, lakini ni kitu ambacho tutaomba Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na fursa, tuje tukae tujaribu tupange, tutaieleza vipi kwa faida ya kina mama, na itategemea pia wao kama wametufahamu vizuri, alafu imewagusa fikra na mioyo, wataomba IBN TV kwamba namwambia Sheikh Hemedi na ndugu Stambuli waje watueleze kuhusu ile mambo ya ujauzito.
Ndio. Inshallah.
Sasa wakitaka vile, tutatathmini mambo fulani ambayo yatakuwa ni kwa manufaa kwao, tupange kipindi au vipindi tuje tuzungumze inshallah kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji.
Inshallah. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, alikuwa ni mfululizo wa vipindi maalum kuhusiana na harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea haki za binadamu. Na hii ilikuwa ni sehemu yetu ya 12. Nilikuwa na mzee wangu hapa Istanbul tukijaribu kutizama nafasi ya mwanamke, lakini na changamoto mbalimbali ambazo anaweza kupitia wakati wa ujauzito na mambo muhimu au ya kimaadili vile vile ya kitabia ambayo ni muhimu kuyazingatia kwa mwanamke wakati anapokuwa ni mjamzito. Na hii yote ni kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Uislamu ulikuja kumkomboa mwanamke na kumpa hadhi na heshima, na Aba Abdullahi Imam Hussein alayhi salatu wassalam aliweza kulinda heshima ya mwanamke, aliweza kumtetea mwanamke na hakumwacha nyuma mwanamke, alikwenda naye sambamba na akampa nafasi yake, na hilo ndilo jukumu la kila mwanadamu kwa kuzingatia imani yake na dini yake, aweze kwenda sambamba na mwanamke, ampe nafasi yake, ampe hadhi yake, atambue uwepo wake na kwamba uwepo mwanamke ndio uwepo wa mwanaume. Hatuwezi kuwepo wanaume bila wanawake. Hatuna la ziada kutoka hapa IBN TV Africa. Tunawashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kufanikisha kipindi hiki kuweza kufikia hapo, akiwemo mpiga picha Bwana Ipiana, lakini dada yetu dada Saida Rashid mwandaji wa vipindi hivi, na tunakushukuru wewe mtazamaji wa IBN TV Africa ambaye umeendelea kutufuatilia na kutizama IBN TV Africa, kituo chako bora cha maadili. Jina langu ni Ahmed Lubumba, tukutane muda na wakati mwingine kama leo.